Constituency? Okay, two. So we have 14 million. Sawa? This 14 million, 10% inaenda kwa ofisi ya Ngafu Nairobi. Katika hiyo 10% ya hii, if you want to be exact, mna calculator mtanisaidia. So 10% ya hii ni ngapi? 1.4 million. So 1.4 million inaenda kwa huku, kisha wanaigawanya by 2, yani 5%. Moja tunapewa sisi ofisi ya Lamu ya Ngafu. Ndani kuna chairperson, kuna vice chair ndo Ihwan, kuna coordinator. Sasa hizi 7 by 2 ni 700, sio? Hii 700 kwa mwaka tunatumia operation. Sawa? Then hii pesa baada ya kutolewa 10 million inabakia ngapi tukitoa hii 1.4? 14 million minus 1.4, 13.6, 12, 12.6. Sawa? Hii 12.6 ikija haipewi kwa mara moja, inagawanya 4 quarters. 4 quarters. Unajua kila anaofanya kazi na serikali huwa ni 4 quarters. Kwa mwaka mara nne, sio ndio pesa yatolewa? So hii ikigawanya inakuja ngapi hapo? Let's say 3.2. Yeah? So every quarter si tunapata about 3.2 million. Sawa, county nzima, not constituency, yeah? Sasa tuende kwa ile kota moja ina kazi vipi? Kuna 600,000 ya kwanza bursary. Bursary county nzima we have 600,000 za bursary. Hapa out of this 600,000, 30% inaenda kwa people with disability ambao ni 180,000. Sawa? Tunalipa skuli nne. Ni haki yako kwenda kuhakikisha kama haya ninazungumza ni kweli. Tunalipa Mokowe Arid Zone, Mokowe Special School, Chundo Special School na kuna Mpeketoni school nyingine moja ya people with disability pia na watu waipatia. Sawa? Hii 880 sometimes tunawapa hawa, wengine tunawanyima, kisha hii kote ingine tunampa mwingine. Sawa? Inayobakia hii ukiminus hiyo ni ngapi? 420,000. Tuko pamoja? Hii ndio tunafaa tuwape basari kote. Tulipofanya civic education wakasema hii pesa ni kidogo, afadhali tuwape mayatima. Sasa hii basari tunaotoa Lamu County tunawapa mayatima. Hakuna shule ya Lamu County ambayo hatujawapelekea. Hii inafaa kugawanywa hivi by 2. Lamu East 210 kila kota na Lamu West 210 kila kota. Ndio ingine tukiipatia na Mkomani, pengine Hongwe hatutaipatia. Next time tunapeana Hongwe, huku Mkomani hatutoipatia. Kama tulianza na Lamu Girls, sasa hivi tumezunguka shule zote tushazipatia, ndio tunarudi. Umeelewa? Lakini hapo msife moyo, niliwaambia bursary iko kwa sana kwa mbunge, education na security iko kwa mbunge. Wao wako na pesa hapa. Sasa mimi najua your expectation hapa, pengine kuna mtu anadaiwa fees, eh? Nasema leo mama county ata clear hiyo. Nikiclear ni lazima nilipe out of pocket, sina pesa ya, na hii tunaipeleka straight to the schools zile zilizoko Lamu County. Naweza kwenda kuhakikisha hiyo, sawa. Pesa ingine si tumesema bursary, sorry, ingine ni another 600,000. Mimi si mwalimu by profession, handwriting zangu mtazielewa. So 600,000 hii ni ya women empowerment. Eh? Hapa sheria yasema 30% kwa people with disability. Sawa? Hiyo ni ngapi? 180. Imebakia ngapi? 420, sawa?
Wale niliwa promise pesa zao mtaniona pale mezani, sije nikasahau. So kisha sheria inasema tunafuata checklist, sheria inavyosema. Hii pesa 80% ya hii iliyobakia, sorry, 80% ya hii yafaa kwenda kwa SACCO. Sasa hii pesa ni almost 330. Ni sawa au kufanya nini? Sawa? Inaenda kwa Lamu County Women SACCO. Sawa? Ndio tunajua ile Lamu County hata tumeanza kupeana boda boda kwa SACCO, tumepeana East tarehe 2 Novemba tunapeana West. Tulipeana boda boda 30 Lamu East na tunakuja tena Sinipa constituency tutapeana 30 Lamu West tarehe 2 Novemba inshallah. Mpeketoni. Sasa hii imeenda huko, inabakia ni ngapi out of this? About 90, yeah? Ni sawa? 90,000. Hii 90,000 ndio tunafaa tuwape vikundi vya kina mama. Kaunti nzima, this is not a constituency or a ward, eh? So hii kisha sheria inasema lazima by the end of the year niwe nimepeana vikundi 24. Sasa sisi kupeana vikundi 24 yabidi kila kota tugawanye by 6. Ndio tuki times by 4 iwe 24, sio? So hapa kila kota ni about 15,000 za kikundi za kina mama. Hii ndio pesa tuko nayo, na mpaka sasa hii vikundi ambavyo tumevipatia, we have a list. If you want to confirm you can come to us. Tumepeana more than 100 women groups. Sawa, women and youth together more than 100. Lakini pia kuna pesa ya youth nitawaeleza huko kwingine. Sawa? So 2 years sisi already tushapeana vikundi groups 100. Hii nimevuta zaidi. Pesa nyingine ambayo iko ni ya youth sasa. 800,000 kaunti nzima. Hii pesa ni inafaa ifanye kazi nane. Inafaa ifanye, unaweza kuja na mpango wako ukawa haufall under hizo requirement, unaona? Ikiwa kuna kitu ya early marriage, ndoa za mapema, tunaweza fanya kazi na hii pesa. Kama kuna mambo ya GBV, GBV mwaelewa, gender based violence, eh? Kuna mambo ya FGM, ukeketaji. Ukisikia Lamu County unisaidie, mtu yakeketa msichana, mniambie hapa msichana amekeketwa, tunaweza tumia hii pesa kusaidia. Nurturing of talent ile ambayo tulifanya Witu Ward. Kuna wale waliona, umeona Witu Ward tulifanya nurturing of talent, eh? Youth groups, katika hizo group 100 na za youth ziko ndani, kile unachoomba ndio unapewa. Tumepeana incubators, tumepeana vile mtu anachotaka yeye mwenyewe, mpaka bodaboda mtu ameomba tumempa. Ukifuata kwa Facebook page yetu pia mtaona pale ambapo tumepeana. Kuna mambo ya rehabilitation ambayo imekula pesa pia nyingi ya hii ya rehab. Shida yetu tunajua ni drugs Lamu. Hata yule ambaye hatumii wasumbuliwa na wale wanaotumia, sio? Tumepeleka vijana rehab, na si Lamu East na Lamu Town peke yake. Mpeketoni hata kwa shangazi tumepeleka daktari ambaye yotumia drugs. Daktari, a whole doctor. Eh? Tumempeleka pale pale Red Cross. Tumempeleka mwalimu yuatumia drugs. So tatizo la drugs ziko kwa wote, wajua watu udanganya. Na mimi leo nitakwambia. Tumeambia professor hapa amesema people are looking for market, yeah? Kuna wengine market ni wajanja, wanasema hizi vitu zinasaidia nguvu za kiume. Unajaribu, naona malava boy wengi wanapatikana hapo ndani. Unajaribu kisha ukijishtukia sasa huna nguvu za kiume, ni kuendelea kula drugs. Sawa? Haya, picha uchi hazai lazima niwaambie, sio? So mchunge na tuchunge wengine pia. Haya, hapa kuna pesa hii unaweza tumia kwa culture. Pesa hii unaweza kutumia kwa nini? Nimesema vitu vingapi so far? Eh? Nurturing of talent, FGM, early marriage, GBV, culture, rehabilitation. Sawa? Kisha pesa hii Tumeitumia Sabuni ya Youth tukapelekea vijana sasa hii 81 tumewapeleka NITA, hata pesa haitoshi. 81 tuenda kusoma skills, tumewapeleka, tumelipa 840 hiyo balance yao, maana hawa kila mtu ni 45 mmoja. Hii nyingine natafuta kwa donors kama nitapata. Kwa hivyo tumepeleka 81 student NITA Mombasa. Kwa hiyo hiyo pesa ni kidogo, lakini inasaidia, inafanya kazi. Pesa ingine ni 300,000. Hii 300,000 ya civic education. Tumekuwa tukizunguka, tumefanya civic education kaunti nzima, civic education ni 300,000 kila kota. Tumefanya Kiongwe, tumefanya Baharini, tumefanya Mpeketoni mjini, tumefanya Bargoni, tumefanya Mokowe, tumefanya Hindi, tumefanya Matondoni, tumefanya Kihobe, tumefanya Shela, tumefanya Kizingitini, tumefanya Tundwa, tumefanya Siu, tumefanya Kiunga, tumefanya Kiwayu, tumefanya Mkokoni. Civic education. Na hiyo hiyo pesa. Sawa? Kila kota hiyo pesa tunaitumia hivyo. Na kule kwengine ambao hatujafanya tutafanya. Kama wito utasema hatujafanya civic education lakini tulifanya nurturing of talent kule. Wengine nao hatujafanya nurturing of talent. Sawa? Pesa ya mwisho ambayo iko ni 800,000. Hii ndio nafaa nijenge nayo. Hii inaitwa Count Project. Sasa sisi tukaomba kule kwa Ngafu, tukawaambia waturuhusu tufanye piecemeal, maanake pesa hii haiwezi kujenga peke yake. So sasa hii already tushajenga maternity shelter King Fahad, na tulienda tukazungumza na Safaricom. Safaricom akaniambia tujenge maternity shelter mbili sisi na wao watajenga mbili. Mimi nikajenga King Fahad hiyo ya Ngafu na wao wakajenga Witu. Sasa ya pili ni either mimi nijenge Faza, wao wajenge Mpeketoni. Tunaona ni ujanja, tulishirikiana mimi na wao na governor. Tukakubaliana hiyo. Sisi tukisha kujenga tuipeane county government kwa sababu wao ndio wanaweza kuoperate. Sisi hatuwezi kuoperate. So hii karibu Mungu akipenda tarehe 11 speaker atakuja Lamu kufungua ya King Fahad. Kisha twende tukajenge ingine ya Faza. Sasa pesa yote tunaopata ni hiyo. So challenges ambazo niko nazo kwamba mimi ni mama, niko na bega watu kulilia. Shida zingine ambazo ziko kwenda pengine mimi naliliwa mimi. Kusema la kweli, mimi sina pesa ya kuwasomesha kwenda university. Mimi sina school, siwezi kulipia basari ya hizo. Lakini basari iko kwa mbunge na kwa governor. Mbunge, kila mbunge wa Lamu wa constituency ana safari hii zimeongezeka. Kila mwaka ana 300, 137 million. Out of this 40, sorry, out of this acha nafanyia hapo. Umeona? Sheria ya CDF inasema minimum 28 million bursary, maximum 42 million. So umeona pesa za bursary zilipo. Na county governor kule ametenga about 120 million county nzima. So mwajua pale pa kuzipata. Sisemi sijasaidia students, kuna wale nimewasaidia, nimeenda kuombea kwa wafadhili na wamesaidika. Lakini naomba hiyo demand iko kubwa mpaka wao matajiri hawataki tena kuniona. Kila saa zote nenda wasumbua. So mtafute pesa huku, pia kuna help, kuna njia zingine mtapata loan mjilipie, sio? Pia njia hizo daktari yuko hapa, kama uko na changamoto tunaweza kutafutia suluhisho ya loan au ya kukuambia wapi utasaidika. Sawa? So haya tumemaliza Office of the Women Rep. Kazi zangu zingine ni vile ninavyowakilisha bungeni, si mnaona niko active bungeni? Legislation, sio? Nimefanya petition nyingi, nimeuliza maswali mengi, nimefanya motion nyingi. So hiyo ndo kazi naifanya kule. Challenges ni hiyo kwamba mnatarajia mengi kwangu na sina, na nawaambia siku zote usimjaji samaki kwa namna anavyopanda mti. Mjaji samaki kwa namna ile anavyotembea kwenye mazingira yake ya maji. Sasa mkitarajia nyote hapa niwalipie school fees, mtaniona mjinga siku zote na sina. Sawa? Umeeleweka? Ingine ni kwamba challenge ambayo niko nayo ile personal sasa ni Because I am a woman, then I have to ask permission kwa wanaume kile nitakachokifanya, chochote nitakachokifanya nafaa niende nikaombe ruhusa. Na mimi hilo nilisema no, sifanyi. If I want to do petition, kama nataka kufanya petition bungeni, ati lazima nije niombe kwa wanaume, niwaambie jamani, my fellow leaders in Lamu, please give me permission, I do a petition on road or. Sasa hiyo mimi nimesema kama ni kulaumiwa hivyo nilaumiwe, mimi hiyo sifanyi. Au nataka nifanye? Haya, asante. Sasa naona tutaenda kwa the other topic. Challenges ni nyingi za Lamu. Ni kwamba challenge ya kwanza, our numbers, number na history ni kama inatubetray. Ndio maana hapa nikisikiza nimepata elimu kidogo. What we should work on ni our numbers. Numbers zetu tutazi increase vipi? Na kama hatu increase, then we work on skills. Nimesoma hiyo kwa profesa. Amenipa example leo, ameniambia sisi Lamu mwanzo ni kidogo. Watu waona Kenya can continue, it can go on without watu wa Lamu because of our numbers. Sisi tukiweko tusiweko, wao ni sawa. Ni kama ule mbuyu asema, ule bird aliruka kisha akasema, yaani mbuyu ukasema ulipolande sikukusikia na ulipoenda sikusikia. So Kenya inaweza endelea without sisi. Kwa ufupi, this is the picture. Ona namba yetu ni kidogo, mpaka tumeweka watu wa Lamu, tuko kwa Waswahili.